Jambo na karibu katika AfrikaWikiHii hapa Mwanzo TV. Mimi ni Maureen Medza. Tuanzie nchini Tanzania. Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe aachiliwa huru. Mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania asema hana nia ya kuendelea na kesi ya ugaidi iliyokuwa ikimkabili mwenyekiti huyo na wenzake watatu. Mbowe na wenzake walipaswa kuanza kujitetea siku ya Ijumaa baada ya mahakama kuwakuta na kesi ya kujibu mnamo Februari. Takriban nchi 17 za Afrika hazikupiga kura katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kushutumu uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Baadhi ya nchi hizo ni Afrika Kusini, Algeria, Uganda, Burundi na Senegal. Eritrea ndiyo nchi pekee ya Afrika iliyopiga kura kupinga azimio hilo. Maelfu ya wanafunzi na raia wa Kiafrika wahamishwa kutoka Ukraine baada ya madai ya ubaguzi wa rangi katika mpaka wa Poland ambapo Waafrika walizuiwa kuabiri treni. Mjadala wa marais wanaowania nyadhifa hiyo nchini Kenya kufanyika mwezi Julai, wadau wa vyombo vya habari watangaza. Michezoni, mchezaji wa zamani wa Liverpool Rigobert Song atangazwa kuwa mkufunzi mpya wa timu ya Cameroon kutokana na agizo la rais wa nchi hiyo Paul Biya. Song amewahi kuichezea Indomitable Lions mara 137. Mmiliki wa Chelsea Mrusi Roman Abramovich asema amefanya uamuzi wa kuiuza klabu hiyo ya ligi ya Premier, akiahidi kwamba mapato yataenda kwa wahanga wa vita nchini Ukraine. Shukran kwa kujumuika nasi hadi wiki ijayo hapa hapa Mwanzo TV.